Amenyosha mkono atupokee. Tambua upendo wake ewe mwanadamu pale Kalvari. Badili mienendo yako na urudi kwa Mwenyezi Mungu. Mara nyingi tumetanga mbali na Muumbaji wetu, huku Yesu amenyosha mkono atupokee. Tambua upendo wake ewe mwanadamu pale Kalvari. Badili mienendo yako na urudi kwa Mwenyezi Mungu. Tusiwe kama mke wa Ayubu alididimia na kupoteza imani yake, na kushauri Ayubu atusi Mungu wake na afe. Kwenye msimamo thabiti, haya yote ya dunia yatoweka. Mvumilivu katika shida ndiye yule hula mbivu. Tusiwe kama mke wa Ayubu alididimia na kupoteza imani yake, na kushauri Ayubu atusi Mungu wake na afe. Mwenye msimamo thabiti, haya yote ya dunia yatoweka. Mvumilivu katika shida ndiye yule hula mbivu.
Tusipoteze imani yetu ya kale, sisi wa Kristo, japo dhoruba mawimbi makali zivume, tuwe na imani kama ya Ayubu, alivumilia katika shida zote. Tusikate tamaa, kwani Mungu yu upande wetu. Tusipoteze imani yetu ya kale, sisi wa Kristo, japo dhoruba mawimbi makali zivume, tuwe na imani kama ya Ayubu, alivumilia katika shida zote. Tusikate tamaa, kwani Mungu yu upande wetu.
Tusiwe kama mke wa Ayubu alididimia na kupoteza imani yake, na kushauri Ayubu atusi Mungu wake na afe. Kwenye msimamo thabiti, haya yote ya dunia yatoweka. Mvumilivu katika shida ndiye yule hula mbivu. Tusiwe kama mke wa Ayubu alididimia na kupoteza imani yake, na kushauri Ayubu atusi Mungu wake na afe. Kwenye msimamo thabiti, haya yote ya dunia yatoweka. Mvumilivu katika shida ndiye yule hula mbivu. Tusiwe kama mke wa Ayubu alididimia na kupoteza imani yake, na kushauri Ayubu atusi Mungu wake na afe. Kwenye msimamo thabiti, haya yote ya dunia yatoweka. Mvumilivu katika shida ndiye yule hula mbivu. Tusiwe kama mke wa Ayubu alididimia na kupoteza imani yake, na kushauri Ayubu atusi Mungu wake na afe. Mwenye msimamo thabiti, haya yote ya dunia yatoweka. Mvumilivu katika shida ndiye yule